Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adamu Hussein na tuna mengi ya kukujuza siku ya leo, lakini miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo wakati huu ni rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anasema taifa lake lipo tayari kuzuia uchokozi wowote wa kijeshi unaoweza kutokea kutoka upande wowote. Na ni wakati ambapo rais huyo analiandaa jeshi lake kwa ajili ya mazoezi ya pamoja ya kijeshi na nchi ya Uchina. Zaidi ya hayo, endelea kuwa nami uweze kupata mengi zaidi juu ya kauli ya rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin wakati akiendelea na vita huko nchini Ukraine, ambapo analiandaa jeshi lake kumaliza vita hivyo katika mwaka huu wa 2024, anasema ni wakati ambapo nchi hiyo ipo tayari kutumia jeshi lake kupambana na uchokozi wa aina yoyote wa kijeshi unaweza kutokea kutoka upande wowote. Rais huyo wa Urusi amesema Urusi lazima iwe tayari kwa maendeleo yoyote. Vikosi vyetu vya kijeshi lazima vitoe ulinzi wa kuaminika wa enzi kuu ya Urusi na masilahi ya kitaifa, kuzuia uchokozi wowote wa kijeshi katika pande zote pamoja na katika ukanda wa bahari na bahari, rais alisisitiza. Bwana Putin aliongeza kuwa jeshi la wanamaji lina jukumu muhimu katika kutatua kazi hiyo. Putin aliwatakia washirika wa zoezi hilo la mafanikio katika kukamilisha kazi walizopewa, na bahati nzuri anawatia moyo wanajeshi wa taifa hilo. Katika mazoezi ambayo yatafanywa kati ya China na Urusi, zaidi ya meli 400 za kivita, manowari na meli za msaada kutoka kwa meli saidizi, zaidi ya ndege 120 na helikopta kutoka katika anga pamoja na majini, na kikosi cha anga takribani vitengo 7,000 vya kijeshi na vifaa maalum, na zaidi ya wafanyakazi 90,000 wanashiriki katika mazoezi ya Ocean 2024. Uendeshaji huu unafanywa kuvuka maji ya bahari ya Pacific na Arctic pamoja na bahari ya Mediterranean, Caspian na Baltic. Malengo makuu ya zoezi la Ocean 2024 ni kutathmini utayari wa amri kuu ya kijeshi, ambapo mkuu wa jeshi la wanamaji la Urusi atasimamia vikundi mbalimbali vya kivita kushughulikia kazi zisizo za kawaida za uendeshaji na kutumia silaha za hali ya juu zenye usahihi wa hali ya juu na vifaa vya kijeshi. Lengo lingine kuu ni kuimarisha ushirikiano wa vikosi vya wanamaji vya mataifa washirika katika kutekeleza misheni ya pamoja baharini, na ndiyo maana katika misheni hii wakati huu inaendelea kuishirikisha China. Zoezi hilo linahusisha miundo na vyama mbalimbali vya jeshi la wanamaji, huku Admiral Moiseyev akiongoza zoezi hilo. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, ujanja huu utakuwa moja ya hafla muhimu ya mafunzo ya utendaji kazi na mapigano kwa kikosi cha wanamaji wa Urusi mwaka huu. Inatajwa kwamba mazoezi haya ni sehemu ya namna Urusi inavyojilinda na yeyote katika mapambano hasa ya kijeshi. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa mambo kutoka katika mataifa ya magharibi wanaona kwamba ni wakati ambapo pengine nchi ya Urusi inahitaji kumaliza vita hivi mwaka huu wa 2024. Kamanda wa zamani wa kamandi ya vikosi vya pamoja vya Uingereza ameonya kwamba Ukraine inaweza kushindwa na Urusi katika mwaka huu wa 2024. Jenerali Sir Richard Barron ameliambia shirika la habari la BBC kwamba kuna hatari kubwa ya Ukraine kupoteza vita mwaka huu, na sababu anasema ni namna ambavyo Urusi inajilinda na namna inavyoshirikisha washirika muhimu akiwemo China na mataifa mengine washirika wa Urusi. Anasema sababu nyingine ni kwa sababu Ukraine inaweza kuja kuhisi haiwezi kushinda, na inapofikia hatua hiyo, kwa nini watu watataka kupigana na kufa tena ili tu kutetea wasioweza kutetewa? Ukraine bado haijafikia hatua hiyo. Wakati huu Ukraine inahitaji msaada muhimu kutoka mataifa ya magharibi, jambo ambalo ni nadra kwa ushindi wa taifa hilo. Hata hivyo, mataifa washirika wa Ukraine wataendelea kutoa silaha zao, lakini mwisho wa siku itafikia hatua wataachana na utoaji wa silaha. Wakati huu ni Marekani pekee ambayo inatoa silaha kwa wingi tangu kuanza kwa vita hivyo, ikishirikiana na mataifa kama vile Ujerumani pamoja na Uingereza. Lakini vikosi vya nchi ya Ukraine viko chini sana kwa risasi, wanajeshi na ulinzi wa anga.
Mashambulizi yake mengi yalienezwa mwaka uliopita yalishindwa kuwaondoa Warusi kutoka ardhi waliokuwa wameiteka, na sasa Moscow inajiandaa na mashambulizi ya majira ya kiangazi. Kwa hiyo inataonekanaje na ni nini malengo yake ya kimkakati? Anasema sura ya mashambulizi ya Urusi ambayo yatakuja ni wazi, anasema Jenerali Barons. Tunaiona Urusi ikipiga hatua katika mstari wa mbele ikitumia faida ya 5-1 katika ufyatuaji wa risasi na ziada ya watu walioimarishwa na matumizi ya silaha mpya. Kadhalika, kipindi hiki ni kipindi ambacho Urusi imejidhatiti vilivyo kuendelea kuteka maeneo ambayo bado hawajayakamilisha. Katika siku za hivi karibuni wameteka karibu vijiji 4 huko Donbas. Lakini pia pamoja na mabomu ya kuruka wanatumia ndege zisizokuwa na rubani kutoka Iran ambazo ni kamikaze. Hata hivyo, hili limechochewa na kile kilichosemwa kwamba pengine ni majaribio ya kuishambulia Kursk, moja kati ya maeneo ya Urusi ambapo shambulizi hili lilishindwa. Bado Urusi inatumia mabomu bubu ya enzi ya Usovieti ambayo yaliwekwa na mwongozo wa GPS na vilipuzi vikubwa vya kilo karibia 1500 ambazo vinaweza kuharibu ulinzi wa Ukraine. Wakati fulani msimu huu wa kiangazi, anasema Jenerali Baron, tunatarajia kuona mashambulizi makubwa ya Urusi kwa nia ya kufanya zaidi kusonga mbele kwa faida ndogo, kujaribu kuvunja mistari ya Ukraine. Na kama hilo likitokea, tutaingia katika hatari ya majeshi ya Urusi kupenya na kisha kuingia katika maeneo ya Ukraine ambapo wanajeshi wa Ukraine hawawezi kuwazuia tena. Ni muda sasa Urusi bado inamiliki maeneo makubwa, maeneo kama vile Zaporizhia, lakini Luhanski na Donetski na maeneo mengine katika nchi ya Ukraine. Bwana Baron anasema uwezekano wa kushambulia kutoka upande wa Zaporizhia kusini kuelekea bahari ya Azov ni wazi, wanapanga ipasavyo na kufaulu. Anasema kwamba ikiwa nchi za magharibi hazitaona hili, ni mapema mno kusema kwamba Urusi inaweza ikamaliza vita hata kabla ya mwaka huu wa 2024. Kauli za rais wao, Rais Vladimir Putin, nazo zinawatia moyo wanajeshi wa Urusi na kwamba namna ambavyo wizara yao ya ulinzi ilivyojidhatiti katika mapambano, ni wazi Urusi inautafuta ushindi wa kishindo katika kupambana na Ukraine. Ingawa NATO kupitia Jens Stoltenberg wanahimizana kuona ni namna gani ya kuendelea kuisaidia Ukraine, lakini bado hali si shwari, kwani wanachama wa NATO ni wachache wanaosaidia katika vita hivyo. Mataifa mengi yanatumia fedha zake kwa ajili ya maendeleo ya ndani ya nchi zao badala ya kuisaidia Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine mara kadhaa amekuwa akilia, mara kadhaa amekuwa akiomba misaada katika mataifa haya ya magharibi hasa NATO, lakini wakati mwingine akiambulia patupu. Lakini wakati huu amepewa ahadi kedekede ya namna ya kusaidiwa katika vita hivyo vinavyoendelea. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii na kuifuatilia uweze kufahamu mengi ambayo yanajiri kila kukicha. Zaidi ni kwamba Vladimir Putin anajidhatiti kumaliza vita mwaka huu 2024 huku akiandaa majeshi yake katika mazoezi ya kijeshi ya pamoja na Uchina.